Mkuu wa wilaya Mwanga mkoani Kilimanjaro, Aaron Mbogho, ameingilia kati mgogoro uliopo baina ya wakulima na mwenyekiti wa kijiji cha Kileo ambaye anadaiwa kuwazuia takriban wakulima 20 kutolima katika mashamba yao. Akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika kijijini hapo, Mbogho amesema kuwa shamba la Kapori halijawahi kulimwa kwa muda mrefu na kuwataka wakazi wa kijiji hicho kufuata taratibu na sheria za ardhi ili kuepuka migogoro isiyo ya lazima. Sauda Shimbo ana taarifa zaidi kutoka Kilimanjaro.
Siku chache zilizopita, baadhi ya wakulima katika kijiji cha Kileo wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro walitoa malalamiko yao kwa waandishi wa habari juu ya mwenyekiti wa kijiji hicho Kazeni Mcharo kuwazuia kulima katika mashamba yao yaliyoko katika eneo la Kapori kwa madai kuwa wameidanganya serikali ya kijiji na kupatiwa hati miliki za kimila. Kufuatia uwepo wa mgogoro huo, mkuu wa wilaya Mwanga Aaron Mbogho amefanya mkutano wa hadhara na wakazi wa kijiji hicho na kusema kuwa eneo la mashamba ya Kapori halijalimwa muda mrefu na kwamba kinachotakiwa ni kufuata kanuni na sheria za ardhi ili kuondoa migogoro ya mara kwa mara.
Sababu kwanza kulimwa wenyewe ni kwa siku nyingi, hakujawahi kulimwa siku nyingi, sio tangazo la juzi. Sawa, hata mwaka jana hapajalimwa wala mwaka juzi. Sijasimuliwa tu, nimefika nikaona kwa macho yangu, sio mwaka jana wala mwaka juzi ambako kumewahi kulimwa pale. Ni miaka mingi hapajawahi kulimwa. Ni swala tu la kufuata taratibu zilizopo, kufuata sheria na kanuni zinazotuguide kwenye mambo haya, tutaenda sawa.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kileo Kazeni Mcharo akatoa maamuzi ya kikao cha serikali ya kijiji juu ya mgogoro wa shamba hilo la Kapori.
Uhalali wa heka 20 kuwa Dr. Mosha aliuziwa heka 20, tuligundua kuwa hakuuziwa heka 20, aliuziwa heka 7. Serikali ya kipindi hicho iligawanyia vijana 20, kwa kila kijana nusu eka eka, yani nusu eka. Kwa maana vijana wale 20 waligawiwa eka 10 kwa eka 3 zilizobaki katika eneo lile. Kwa yoyote ambaye yuko hapa ambaye anajijua hana eneo, hana shamba, taandika barua ya maombi kuja katika halmashauri ya serikali ya kijiji, atajadiliwa, italetwa kwenye mkutano wa hadhara. Kama ni nusu eka, nusu eka, tutawagawanyia vijana 6.
Katika mkutano huo wananchi nao wakapewa nafasi ya kuzungumzia kero zinazowakabili, jambo ambalo lilisababisha doa katika mkutano huo, kwani nusura uvunjike.
Kwamba ni kitu gani kilichosababisha kwamba wakati huo toka wamegawiwe mpaka sasa hivi wamekupa taarifa gani kwamba ni kwa nini hawakulima?
Sasa sielewi kwamba utaratibu huo wa sisi kutokulima pale kwa mwaka huu, maanake mwaka huu mimi ndo sijalima. Na sasa hivi hata mkuu ukiniambia nikupeleke shambani kwangu na kuonyesha na maboda nilipiga. Hapa tumesha sajili, tuna haki miliki ya kimila. Alafu tunaambiwa tusilime. Mimi sielewi kwamba ile haki miliki ya kimila ina utaratibu gani kwetu sisi.
Eneo linazungumziwa, mimi sikugawanyiwa, ni shamba la baba yangu. Hakuna mtu ambaye hakumuona baba yangu Omari Zoro marehemu analima pale.
Ripoti kutoka Mwanga, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.